Tupo na mwanadada mrembo, lakini pia kama mnavyomuona White, bi mzuri, mambo vipi?
Poa.
Mnamjua natumaini, labda kwa niaba ya ambao hawana simu unaweza ukawatajia jina lako.
Kwa jina naitwa Faraja Jaluo almaarufu kama Faraja Cute. TikTok, Instagram wanaonifuatilia wanajua kwa jina hilo.
Umependeza.
Asante, umependeza pia.
Asante, tupe siri ya mafanikio yako.
Siri ya mafanikio yangu ni Mungu tu. Yeah. Ni Mungu na wakati sahihi ulivyo, yaani wakati sahihi ukifika Mungu anampa amtakaye.
Amina. Mimi kwanza nimefurahi kukuona hapa, lakini pia unaweza ukatuambia kitu chochote kile ambacho ilikuwaje mpaka ukafika leo hii tupo wote hapa pamoja.
Asilimia kubwa ni kumshirikisha Mungu kwa kila kitu, ni kusali sana, fanya maombi kwa sababu kuna muda mwingi tupo kwenye vita na watu ambao sisi wenyewe hatuwajui. Kumtegemea Mungu kama hivi tupo kwa baba yetu, kaka yetu pia Masanja. Kwa hiyo ni kama akaitwa kwenye huduma ya kimungu, ina maana kwamba ukimfuatilia sana unaweza ukapata kitu chochote kuhusiana na Mungu na ukajifunza kwenye maisha yetu ya kawaida kila siku.
Kama tunavyojua Bishop Emmanuel Mgaya alimaarufu kama Masanja Mkandamizaji, wengi wanajua kama ni mtu ambaye anachekesha, wengine hawaamini katika huduma zake. Una nini cha kuwaambia?
Waamini katika maneno yake anayoyatamka ya kimungu. Wasiamini katika vitendo vyake anavyovifanya vya kidunia vya kuchekesha. Yaani mtu anaweza kana anachekesha lakini kuna ile yani kuchekesha kwake, lakini ana imani ya kimungu. Kwa hiyo neno lake ndo la kulisikiliza zaidi, kwa sababu katumwa na Mungu kuja kuwaokoa wenye uhitaji na Mungu. Yaani neno lake, fuata neno lake, usifuate vitendo vyake.
Amina. Mimi pia ni shabiki yako na nimekuwa nikikufuatilia hivi karibuni, unakuwa unaposti clip ukiwa unalialia mpaka kuna comment, jamani Faraja amepatwa na nini? Hebu mwambie yule ambaye anauliza swali lakini huwaga haujibu.
Mapito ni mengi, lakini wakati wanakuambia ukipata wakati wa kucheka cheka, ukipata wakati wa kulia lia, kwa sababu kulia kwangu mimi ni kitu ambacho kinakuwa ni suluhu ya matatizo yangu. Mara nyingi nikiwa na matatizo namlilia Mungu wangu, basi ndio kitu kilichobaki, kwa sababu sina wazazi, labda ndio kitu ambacho kinanipaga emotion sana. Nakuta muda mwingi napenda sana kulia. Kwa hiyo nikiwa kwenye furaha nalia, nikiwa kwenye huzuni pia nalia.
Pole sana hapo kwenye wazazi. Mungu ni mwema, Mungu ni mzazi pia. Basi mimi nashukuru kwa muda wako. Una lolote la kumwambia mtazamaji wako?
La kumwambia ni kwamba ni kusali sana, na wakati wa Mungu ukifika atampa kila anachokitaka. Asikate tamaa, kujituma na kuamini katika maandishi ya kimungu, yani imani, amini katika wale wanaohubiri neno la Mungu na mambo mengine yataendelea, kwa sababu Mungu kwanza, vitu vingine baadaye.
Amina. Lakini bado nina swali nilisahau. Wewe ni dada, ni msichana mdogo, lakini pia unapambana. Unaweza ukawapa siri ya mafanikio vijana? Vijana ni wengi na hawana shughuli za kufanya. Unaweza ukatuambia wewe ilikuwaje mpaka ukafika hapo ulipo, naye akapata moyo akafanya kama wewe?
Cha kwanza ni maombi, cha pili ni kujituma, cha tatu ni imani. Ukishakuwa na ile nguvu ya kujituma, ukiwa na imani ya kimungu, ina maana kwamba kila kitu kitakuwa kwa wakati sahihi. Ukishakuwa na imani, ina maana kwamba unaamini katika wakati wako ukifika utapata na wewe. Ndio kitu muhimu hicho.
Amina, asante sana. Mungu akubariki. Asante kwa muda wako.
Amina, asante pia.
Amina. Tulikuwa na mrembo Faraja Cute, bila kusahau mtangazaji wako ni mimi Queen A.